Nikiwa town, nikiwa home, na kuwaza we bebe. Nikiwa town, nikiwa home, na kuwaza we.
Mtoto ananipa vizima sono sono so.
Yeah.
Unatumia jina la mchezo kama Bugalee.
Yeah.
Ni jina lako au jina la mchezo lilikujaje mpaka ukaipata hiyo Bugalee?
Bugalee hiyo ni jina ambayo nilipata form 2.
Mm.
Badilisha since way back niko form 2 huko nasoma shule.
Mm.
Watu wana yule ni Bugalee, the same Bugalee, the same number, ni mchizi yule yule.
Mhm.
Kwa hiyo Bugalee nimepewa form 2. Wakati naingia form 2 tulikuwa tunapenda sana sisi kucheza mpira na michezo ya karate kipindi kile sarakasi.
Mm. Mhm.
Back then I was a very good player wa sarakasi na nini na nini. Sasa hivi mwili umekuwa mkubwa kidogo, I can't.
Mm.
Nilikuwa napeperuka sana. Kwa hiyo machizi walikuwa wanampenda Jet Li, Chen Li. Kulikuwa navaa masuruali makubwa fulani ilikuwa inaitwa Bugaloo, if you remember that.
Eh. Eh.
Mabugaloo yale. Kwa hiyo mimi nilikuwa natinga Bugaloo, buga.
Kwa kifupi ilikuwa inaitwa Buga. Eh.
Basi natinga ile, natinga na mshati wangu wa Snoopy Doggy Dogg, ule ile ya mistari mistari, draft draft, naruka sana sarakasi.
Draft draft zile. Eh. Eh.
Machizi wakasema, man, tukitoa ile jet tukakuachia ile Li na hii misuruali yako mikubwa ikawa Bugalee.
Mm.
Watu wakapenda sana, ikapendeza.
Ikawa imeisha hiyo.
Mungu alipenda, binadamu akapenda.
Eh.
Basi nishukuru Mwenyezi Mungu, wote tumependa.
Yeah.
Yeah.
Una production house yako mwenyewe, si ndio?
Sasa hivi niko kwenye kampuni ya Dreams Multimedia.
Mm. Dreams Multimedia. Kwa hiyo mm.
Dreams Multimedia ambayo hiyo ni kampuni ambayo ina combine vitu tofauti tofauti.
Mhm.
Ndani yake kuna studio inaitwa Dreams Records.
Mm.
Yeah, Sinza hapa hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo pale umekuwa ni kama mtu ambaye unaenda unafanya kazi tu.
Yeah, mimi nafanya kazi pale, niko na brother yangu mmoja anaitwa, huyo ni CEO Big Chief Man, anaitwa Brother Robin Ngonyani.
Mm. Mm. Eh.
Mtu mbaya, roho safi sana huyu jamaa. Sijawahi kuona.
Wa kizazi sana.
Sijawahi kuona.
Yeah.
Kuna watu wachache unaweza kukutana nao hivyo, ila huyu sijawahi kuona.
Oh yeah.
Mpaka AG nakwambia sijawahi kuona, sio mchezo.
Yes.
Yeah.
Sawa, au umefanya kazi na wasanii wengi kama producer kama ulivyosema Weusi, Rhode Eyes, yes.
Yeah. Yeah. Weusi ya Lodais ya kina Maua Sama, sijui ni wengi, kina Nandy, yeah.
You already know. Wengi, wengi, yes, umefanya nao kazi na nini.
Wengi sana. Yeah.
Wakati huo unafanya kama producer, si ndio?
Yeah. Yeah. Hata sasa hivi bado ni producer, still produce for kabla sijatoa ngoma kama msanii, yeah.
Si ndio? Wakati, I mean, kabla hujatambulika kama msanii. Yes, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nafasi ya kuweza kuja huku katika upande wa
Nafasi, yeah. Katika upande wa kama media house kama hizi na kutambulika na watu kama nyinyi, yeah, kama producer, yeah.
yeah. Yes, kama msanii. Lakini uliingia kwenye industry kama producer, yeah.
Kama producer, yeah.
Kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam. Hii ni 101.5 Times FM.
Na hapo umekuja na mkono huko na Belle 9.
Niko na Belle 9, msanii wangu mpendwa huyu naye.
Na Belle 9 ni msanii wako mpendwa.
Belle 9 ni msanii wangu mpendwa kwa sababu ana talent.
Mm.
Uongo mbaya.
Mm.
Belle 9 ana talent. Lakini sijui ni what's wrong. Naona labda masuala ya ndoa na familia na nini, lakini Belle 9 ana talent ya hatari sana.
Mm.
Kuna ngoma ambazo ziko store, ukisikia hata bro utaona unaweza ukamshauri.
Mm.
Ni vizuri ukakutana naye ukamshauri kuhusu muziki wake yeye personally.
Mm.
Naamini atakuja hapa kwenye The Playlist.
Definitely.
Yeah.
Ameshakuja hapa mara nyingi sana.
Ameshakuja sasa this time mwambie Bugalee aliniambia nikushauri kuhusu muziki wako.
Eh.
Sasa mimi nikimwangalia Belle 9 naona kama level za kina Trey Songz, kina nani, wale Wanyamwezi kabisa.
Mm.
Lakini bongo bongo sijui hawaelewi au wamerogwa sometimes, I don't know.
Anakwama wapi? Eh.
Yeah.
Sawa, nadhani katika production hii ndio itakuwa mara yako ya kwanza kufanya kazi na Belle 9.
Yeah.
Kwa sababu ile list ambayo nilikuwa naitaja pale ilikuwa ni kwamba tayari watu ambao umeshafanya nao kazi.
Yeah, this is my first time. Yeah. Yeah.
Umemsema jina lako atakuwa kwenye albamu yako, lakini tayari ulishafanya naye kazi.
Yeah. Nishafanya naye kazi, yeah.
Kwa nini uliamua uje kupita na Belle 9? Sawa, umesema ni msanii wako pendwa, lakini kuna wale wasanii ambao tayari ulikuwa umeshafanya nao kazi na wako karibu, ukamfikiria Belle 9, Belle 9.
Yeah. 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 Belle 9 pia kwanza tulishafanya naye kazi. Nimeshafanya naye kazi Saida Karoli, Belle 9 na Jinako.
Oh yeah.
Yeah, tulifanya naye kazi Maole.
Mm.
Yeah, tulifanya naye kazi pale studio. Kwa hiyo sio msanii eti kwamba ni mgeni kwangu, hapana.
Ya kizazi sana. Mm. Mm.
Ni mchizi ambaye tayari nimeshamproduce ya couple of songs ziko studio.
Unaelewa vitu vyake, mikato yake.
Naelewa mikato yake na najua ana upepo wa ku Belle 9 akifanya kazi na wewe, kazi yako inaenda vibaya mno. I don't know why.
Mm.
Belle 9 katoa watu wangapi? Sheta.
Mm.
Belle 9, no? Kweli ya leo sio ya jana, it's Belle 9 huyo.
Mm.
Nikimbishi Playboy kama unaijua, Yankila, Dia Gambe, Wasanii wengi sana wamechomoa roba kupitia Belle 9.
Mm. Mm. Chorus zake za moto sana.
Chorus zake za moto, afu akiimba kutoka moyoni hadi kochi linasikia, naweza kusema kwamba this is hot. Kwa hiyo I really like Belle 9.
Sawa, so Bugalee introduce ngoma yako na kama una chochote kile ambacho unataka kushare na fans.
Yeah, mimi naweza kusema kwanza nashukuru sana management yangu ya Bloodline Entertainment ambayo inamiliki wasanii wawili, Chingali na Bugalee. Huyo Chingali ni yule pale mchizi alishika simu, mbaya sana. Mbaya sana. Mimi sijawahi kusema eti mtu mbaya. Ni mbaya sana. Yaani mimi niko satisfied kwamba jamaa atoe ngoma zake zianze kwenda hewani. Na tuko na manager wetu G Brush, anasimamia kila kitu, mikono inaenda, anasaidia mafuta, tunakuja hapa tunanukia vizuri.
Yeah.
Kweli tunashukuru kusema kweli. Bloodline Entertainment, very good.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So ngoma yako ufanye kama una bless them.
Ngoma yangu inaitwa WANIMALIZA featuring Belle 9, produced by me, mixed and mastered by me myself.
Yeah.
Watanzania mnaopenda mapenzi, nchi hii kwa mapenzi bana ni jambo. Nawaambia kwamba hii ni ngoma ya kuifuatilia na kuichukulia kwa serious kwa sababu ni ngoma fulani ambayo mtaani hadi watoto wadogo wanakuta wanaimba nikiwa town, nikiwa home. Nah, this is very good. Kwa hiyo naomba Watanzania muipokee, mnaweza kunifollow Instagram Bugalee, Facebook Bugalee, na wale wasanii mnaotaka mikono ya ajabu basi studio mnajua, nifuate Sinza.
You already know.
Yeah.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, nimepiga mastori na Bugalee, ameintroduce ngoma yake na kisha kuchana the way ambavyo unaweza ukampata and stuff like that. Hapa ipo na mkali Belle 9, Belle 9, mkali wa chorus ni jamaa ambaye ana uwezo mzuri sana wa kuimba. Wanimaliza, enjoy this one.
Bugalee.
Nikiwa town, nikiwa home, na kuwaza we bebe. Nikiwa town, nikiwa home, na kuwaza we bebe. Bebe bebe wanimaliza. Bebe bebe wanimaliza. Bebe bebe wanimaliza.